Cheche.
Nimeshangaa cheki venye
Wewe ni mbaya.
Machaji na Manyonyo is in ile mwecheche episode 4. Yo sitaki jua na Malcom. Manze buda si ni mbaya jo. Mliniambia Malcom episode 2 ilikuwa fupi aje mjamaa. Wacha nani nikwambie ukweli. Hiyo siku ilikuwa imefika Tuesday na sija record. Nikapiga kitu mbio mbaya nikasema wacha tu niweke tu pale hivyo. At least nilikuwa nimefanya kitu mtu wangu manze. Unajua hii wiki nimetolewa trrr wewe. Ai, cheki. Nimechukua mzigo Michigan area yangu. Mimi huyo hadi Wisconsin huko juu. Kuna base, si Wisconsin, nilienda hadi Memphis, Tennessee. Unacheki pale Memphis, alafu nikawaambia ile story ya Raila Odinga na Martin Luther King Jr. Mnakumbuka? Nikatoka Memphis mimi huyo nikapanda north hadi mahali kunaitwa Wausau, Wisconsin. Pale hivyo Wausau ni mahali nilipata Wakalenjin wakikamua ng'ombe msee. Mbogi wa Kalenjin ilikuwa hivi wewe, nashangaa. Kwani nyinyi akina Kibet, akina Kiplang'at mmepatikanaje huku na nyinyi peke yenu? Hakuna nini kabila ingine. Na mbona mtaki kutuambia form? Sasa moja morio wangu mbaya sana akaniambia, ai tulia, sisi tulikuja huku nini teke. Tulikuja huku mbio tuko na banza tuwezi rudi maeria jo. Aje? Narudiaje nini Kapsabet? Pale hivyo kwa Sudi Kapseret. Ai, ningie choche jo. Wakaenda kuongea na mafamu huko hivyo, wakapatiwa mboka ya kufanya nini? Ya kukamua ng'ombe. Wako mbogi. Unapata mtu amechukua, unajua niliingia huko nikaangalia napata ai mtu wangu jo. Kwanza zile ng'ombe ziko pale hivyo ni wazimu wazimu wewe. Jamani chukua ng'ombe na ingiza nini mashine anakamua ng'ombe. Alafu hao ndio wana manage. Wale ma white farmers hakuna mtu anakuja kucontrol, ni hao jo. Na wanakula yenye mnakula peke yenu nyinyi. Lakini jo mimi nafurahianga kupatana na Wakenya area zingine wazimu wazimu. Usikie nikatoka Wausau, Wisconsin, unaona? Nikateremka na mzigo hadi Dallas, Texas bana jo. Hapo hivyo nilikuwa na madrop kadhaa, nikaangusha mzigo Dallas, Texas, nini nini. Mimi nani tena? Nikateremka hadi mahali kunaitwa Albuquerque. Albuquerque ni I think ndio the biggest city pale hivyo New Mexico. Na unajua mimi nini New Mexico watu wangu. Kuna ile show ilikuwa inaitwa Breaking Bad. Breaking Bad ilikuwa wazimu, ilichezewa huko. Sijui kama unajua Danny Trejo jo. Ni hapo hapo hivyo ni nini. Sasa pale hapo bado tu Albuquerque, usikii. Nimetulia kwa truck stop tu mimi napimia, unaona. Niko na mjamaa na kam, nikam nini, nikam jamaa tu Mspanish hivi. Unajua, anakuja anauliza, my friend, do you want some? Mimi nashangaa, do I want some? Mimi namaanisha nini? Mimi nikamwambia, mimi si radi jo. Akaniambia, ladies Honduras. Ladies from I know, two ladies Honduras, one lady Colombia, one lady Dominican Republic. So nikajua huyu jamani pimp anakuja kuniitia nini kinywero. Sasa mimi nichangamuke jo. Nikamwambia, show me, show me. Kuna tenje ashaanza kukuonyesha mapicha mtu wangu. Naangalia mapicha za makula ni mapaipai, wamepiga mabikini zingine wazimu manze. Unaangalia ingine katakundu. Unaangalia kwa mlatina mtu wangu naaga na katakundu unashangaa wa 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 wa. Wacha ile Verasidika ile hapa nyo. Hii ni ile yenyewe hii. Unaona? Alafu sasa shida ni ashaanza kunionyesha hivyo, msolombo ishaanza kukasirika jo. Nikakumbuka mtu one rule, one rule. Usiwahi nyonji mchana sasa yenye ukomboka. Nikakumbuka hiyo rule yetu man. Nikamuonyesha jo iwezi jo. Kumbe mzee alikuwa ati anitie poko jo. Mimi niende ni kwanza unajua nini niambia ni pesa ngapi? $40 mzee. $40 ingine ka baridi. Kamuonyesha haina noma mzee. So mimi hapo hivyo nimetoka Albuquerque nikateremka hadi mahali kunaitwa El Paso. El Paso sasa ni kwa boda ya USA na Mexico mtu wangu. Pale nasikianga ni wazimu pale. Vitu zile zinafanyika pale mtu wangu. El Paso nikakuja nikaenda sijui kwa city nyingine nimesahau hiyo jina, ni jina ya Kispanish. Ni hapo tu ndani ya nini. Sasa nikavuka hadi sasa tena New Mexico. Bado tu base fulani hapo. Sasa nakuja kupatana na Mkenya area nyingine mtu wangu. Kuna ako ka town nimesahau jina. Hiyo town iko na watu 2,000. Watu tu kiasi. Napatana na Mkenya mtu wangu. Hey, Malcom. New Mexico mtu ananijua jo.
Anaambia nakujua Malcom, mimi naishi huku hivi chini bana. Nikamuuliza, buda, unaishi wapi huku hivi nowhere? Huku ni nowhere mtu wangu jo. Ati yeye anafanya mining hapo hivyo, mining. Hiyo sasa hiyo town inajulikana tu na mining. Sijui ana mine limestone ama ni nini jo. Buda, unafanya nini huku msee? Akasema wacha hivyo. Kuna mama fulani couple wawili wana own nini mortuary, wana own morgue. Hiyo town yao yote hao ndio wana own morgue. Yani wasapere mumeenda kufungua biashara ya watu ya nini, watu wamekufa nini huko chini kwa chini nyinyi. Akasema yeye wana own morgue jo. Na mnakumbuka nishapigia story nyingine, nilikuwa sijui wapi Montana huko hivyo ndani kwa ndani, bado kuna Wakikuyu wengine walikuwa wana own morgue huko hivyo. Na yao ilikuwa ni morgue, hospice na hii biashara ya kuchunga wazee. Sasa hawa wana own morgue. Yaani kaambia ai, nyewe jo wasapere wanapiga hustle mtu wangu jo. So mimi nishatoka hapo hivyo New Mexico, saizi niko Oklahoma City senye na record hii video manze, kwa hii state inaitwa Oklahoma. Mtu wangu ni mbaya. Nishaisoma kitabu kingine inaitwa The Art of Seducing Older Women say. The Art of Seducing Older Women jo. Nikakuwa master, nikachambua, nikasema si niende nipige practical jo. After theory piga practical kabaridi. So nimeenda pale hivyo nini Lavington mtu wangu jo. Nimeenda kwanza kuna kabiskini kwanza nika coffee shop kadogo tu. Sasa hapo hivyo sasa ndio kutega jo, nikupimia jo. Nimekuwa kawa wale mademu wa bukla wale wanaendanga wanakaa kwa line manze wakitegea jo. Wakitegea form. So nimetoka hapo nimecheki cheki nikacheki nika spot kama damu jo. Kama damu tu anakaa machweza chweza hivi machweza 55 ametulia peke yake, nikajua huyu ni target. Kitu ya kwanza nimeenda tu hapo tu kimangoto nikamwambia, oh hey, lazima cheki composure. Lazima ukue. Juu wale hivyo manze wale wanakaa wale watu wa corporate wanatakanga eye contact, composure, straight face ni nini. Hiyo kitabu ikanionyesha hivyo. Nikaenda nikamsalimia, oh hi. Alikuwa anasoma nini fulani hapo kitabu fulani. Nikamwambia, oh hi. Oh, you're reading this book too? Oh my goodness. Hii ni kitabu, hii kitabu ili change maisha yangu. I'm telling you. Unajua kwanza nilisoma title hiyo kitabu hapo kwa tenje yangu nikasoma inahusiana nini jo. Nikajua hii kitabu inaongea juu ya nini? Inaongea juu ya family, culture nini nini vitu kaa hizo. Nikaenda nikamwambia, oh my goodness, this book changed my life. Kwanza nikamwambia nilikuwa at the brink of collapsing. Mimi maisha yangu ilikuwa ina disintegrate, nikasoma hii kitabu. So nimekuwa nasoma nikasema I have to come talk to you. Of course nisha mweka kwa interest fulani hapo sasa. Unaona? Kitu ya pili, lazima umwambie kitu yenye bwana yake amwambiangi. Unajua mama bwana zao wanga wa compliment. Na unapata huyu mama hajai compliment huyo miaka. Hey, wapi? So kidogo kidogo nishaangalia dress yake. Oh my God, I like that red dress. Ulitoa wapi? Unajua kwanza kwa zile I've never seen any woman ama woman yoyote ana rock in that dress. Oh my God, for real? Oh yeah, nilipata from Turkey. Awe, ni Turkey. Oh, Turkey. Ndio maana. Ndio maana. Hii si dress yenye unaweza iona huku hivi nini locally. Unacheki hapo ushaanza kumuinua inua kiufala ufala. Dress gani? Dress nyingine ilikuwa inakaa kamisi. Ai jo. Lakini hata wacha nikwambie kitu moja. Hawa mama hawaambiwangi wako beautiful ama wana smile fiti. Wacha hawaambiwangi hizo vitu. Sasa ni ile sasa leta ile udemi ya kitambo, yani mkumbushe akiwa teenager, akiwa bado manze bado anatesa jo. Anapiga smile, oh yeah, I like it. In fact, you know the way you dress, the way you smile, no, yani just your composure. Your composure ina matter sana. Ndio maana unasoma hii kitabu. Unaona? Sasa alafu sasa ni ile unamuonesha ni aje unaenda sasa. Au muonesha tu uko idhaa. Unaona? Unamuonesha, hey, have a nice day. Alafu kwanza unaingiza Mungu ndani. Have a nice day, God bless you. Vitu kama hizo. Alafu anakuuliza, I don't, sijui jina yako. I don't even know your name. Ah, unarudi sasa mtu wangu. Oh, mimi naitwa Malcom manze. Malcom, what are you doing here? What do you do? Nikamwambia niko in between jobs. Alafu sasa hapo anakuuliza, what is in between jobs manze? So in between jobs namwambia, niko IT na bado nafanya nini? Charity work. Mi wana deal na kids from the street, mi wana deal na ma orphanages, huko na volunteer so much of my time. Hapo sasa unaingiza emotions, yani. Unamuonyesha wewe sasa ni mtu mwenye you care, you care. Si ndio? Ako, oh my God, you do that. Yeah, nakwambia so nikipata little from my IT job napeleka much huko hivyo.
Ushashika attention, unasema, "Oh my God, wow, what kind of a young man, eh?" So hapo sana nakuuliza, "Oh, I mean, are you in a hurry? Hapa, I'm just walking around. Sit down, we can talk. Yeah, we can have, tunaweza endelea kunywa coffee." Naambia, namuonyesha yenyewe leo jo. Sasa hapo ndio sasa unaingiza sasa umaskini sasa. Unaona? Ushamuonyesha wenyewe ni mtu mzuri ni nini, ushamcompliment, unaingiza nini? Umaskini. Unamwambia, "Saizi niko ndogo, wacha niende mtaa." "No, I'll pay, I will pay." Unatulia, madam anaendesha coffee jo. Andisha coffee na tusamosa, mnaanza story. Usha check boxes kama tano hivi, mtu wangu jo. Unaona? So mnatulia manze, unamwangalia, wacha nikwambie, lazima acheke. So unamuuliza, "Najua corporate job ni ngumu. Inafai." So hapo ndio unakujanga kutoa stress, ku relieve stress. Anasema, "Hapana. Hapo tu nimekuja tu kiasi kiasi ndio, maybe kati alafu nizidi." Kama no, lazima utoe stress. You have to relieve yourself. Unaona, you have to feel free. You have to feel like bado wewe uko nini, uko 20s. Madamu anakusikiza. Alafu sasa ndio unamletea kitu yenye yuko, unamwambia, "Ushaisikia Korean massage jo?" What is that? Korean massage ni ile yenyewe ile. Yani una deep tissues, yani kila mahali namwambia hii unafanywa kila mahali. Unaona? Alafu sasa ndio unaingiza, "By the way, mimi nilisomea hiyo Korean massage jo." Unaambia kuna Koreans walikaa wakatufunza for 6 months. I'm certified. Anakwambia, "Oh my God, so you can, I mean, you can do that to me?" Yeah, of course. Madam ashabambika ni aje, amepata kaboy boy hapa mwenye baada atampiga nini? Korean massage. Kwani kuna kitu kaa hiyo kweli wewe jo? Ai jo. So hivyo sasa ndio huyu madam nikamuingizia jo, ikabaki ni aje? Sato fulani tupatane nini, sitaki kusema hiyo hoteli, tupatane hapo matime jo. Ah, mtu wangu jo, kwanza akanitishia hadi Uber. Akanisha Uber akalipa wapi? Hadi nikaenda wapi ma area. Tumepatana tena Sato wewe. Tumepatana Sato kwa hiyo nini? Tumepatana kwa kitu ya kwanza you have to compliment. Lazima muoneshe na kafiti kutoka juu hadi chini. Kwanza usikie nilipatana hii nikamwambia, "Nipatie 360." Mama wa miaka nini, miaka kama 60 anakupigia 360 jo. Unaicheki unamwambia, "That's what I'm talking about." Unaona? Alafu unamcheki, unaangalia hiyo dress, unacheki, unasema, "Hey, style yako tu madam." Kwanza unaangalia di weave jo. Of course weave inakaa gunia, lakini unamuonesha, "Hiyo weave wewe jo." Madam piga masimali zingine hakuna. Alafu mnaona nini? Mnaingia nditni jo. Unaona, alafu acha nikwambie hii masaji ya kwanza usikue ati na mbwembwe ati unataka kumdhomboza. Hapana. Itu ni professional. Unajua, acha nikwambie kimoja. Hawezi jua kama unajua hii shughuli ama hujui. Wewe bado umeshikashika mgongo umefinya finya, so madam akatulia tu hapo. Kwa sababu alikuwa, "I'm not comfortable kutoa nguo." Namwambia, "No, no problem. Enda tu utoe huko hivyo ujifunye na towel kuja utakuja utudoza hapa jo." Haina noma. Unachukua, nikachukua tu oil mtu wangu nikaanza nafinya finya huku nafinya huku kichwa mtu wangu jo, mgongo. Nakwambia ilikuwa ni kabisa wewe, na hii story inaendelea nayo ikiwa tu segment yake jo. Utakuja kupata pia mali ilikuwa ni threesome na mabeste wake jo. Tuliacha wapi ngori mse? Pale Qatar ni mama kufanya nini? Kurudi Kayole ama kurudi nini Kenya? Kuendelea na carpentry. Na carpentry yenyewe nilikuwa sijawahi jaribu, sijawahi gusa. Unajua bado nilikuwa naendelea kuwatch zile movie zangu nini, videos za YouTube venye joinery inafanywa, venye nini, yaani vitu kaa hizo finishing. So kwa akili yangu tu niko hadi ile time nilikuwa nimeingia ndege na kam na visualize tu mimi ni carpenter tu, na visualize venye natengeneza hizo vitu. Wacha kwanza nitafute maji jo. Na hizi maji zangu zote zimekuwa baridi, itabidi nimekunywa Sprite bana. Bas. Sasa niko kwa ndege na visualize tu venye manze kwani rada. Sasa usikii niko kwa ndege na visualize venye natengeneza hiyo carpet nini, hiyo stool, hiyo kiti nini nini.
Hausikii, niko kwa ndege na visualize venye mimi ni carpenter, nachukua hizo nini hizo wood, nafanya joinery, nika gum hapo hivyo, nika top, nacheki vitu hizo, napiga sandpaper, nafanya finishing nyingine wazimu. So na visualize hiyo the whole thing. Nikafika my area. Kufika my area nilikuwa na one rule. Nitaishi way below, way below. Sasa usikii machaji na manyonyo. Niko pale hivyo kwa ndege mtu wangu, naendelea kuvisualize venye mimi ni carpenter manze. Yaani ile picture niko nishaweka kwa my mind, naona venye nafanya hiyo randa, napiga randa, naona venye naeka joinery, na venye naeka top kwa nini, either kama ni meza ama stool, nafanya finishing. Yaani manze, visualization ni very powerful. Kwa sababu after visualization inakuja nini, actualization manze. Very powerful bana jo. So nilikuwa na hiyo msee, nikafika Kayole nikasema nda live beyond my means. Yaani maisha yangu nataka kuiweka chini. Unaona? Sitaki kukua ati mtu sijui nataka kuishi aje, hapana. Nilijua ile pesa niko nao wacha nisaidie kusurvive. Nikaamua kuishi kurudi Soweto kwa ile kanyumba kadogo tu kama bati. Hapo. Sitaki kujua venye watu watasema, mazee kwani ule na Mayolo ukarudi Soweto. Nilikuwa najua kenye na do. Japo saa zingine ni ile like usisikie kenye watu wanasema kukuhusu. Once umeamua kufanya kitu, we fanya. Of course people will talk, lakini nilisemaje? Kila mtu anaendanga kukuni ya mtu wangu jo. Ai. At the end of the day, usiwahi sikiza kenye mtu anasema. So mimi nilikuwa na like, okay, nyi watu wa ghetto, nyi ongeeni tu, lakini mimi kuna there is what I'm chasing. So ile challenge nilikuwa nayo na kufanya carpentry, lakini sina base ya kufanya. Unajua nilifanya nini? Kwa ile nyumba yenye naishi, nilikuwa tu na kamattress yenye nakakunja nini mchana na ihang kwa mabati. Sikuwa na meza, nilikuwa tu na stove peke yake hapo tu. Sitaki, sina shughuli mingi na nguo zangu. So hapo kando sana ndio nilikuwa nafanyia hiyo carpentry. So day fulani nikasema hata before sana nianze carpentry, nilienda Gikomba nikabuy randa, nikabuy msumeno, nikabuy tape measure, nikabuy square, yani the fundamentals. So unacheki, nikasema siku moja wacha niende ni sasa na feel niko ready. Nikaenda nikabuy nini inaitwaje hii mbao za mkima, nikachukua hizo ma 2 by 2 kadhaa nianze kutengeneza stool. Ndio stool, nakumbuka stool ndio ilikuwa my first thing kutengeneza. So nimeenda nimechukua stool, nimefanya ka joinery nini nini, nikaweka top, nimepiga sandpaper hapo ndani ya nyumba imejaa vumbi hiyo sandpaper mtu wangu. Nimeipiga, nimeipiga, nikapaka rangi tu hapo, nikaweka hapo hivyo nje ikauke. Very nice. Nakumbuka si yani nasikianga uduu, mbona sikupiganga picha hiyo stool bana. Hapo nje kulikuwa na mama fulani alikuwa na duka msee. So si nikaenda nikamwambia, manze, kuna hii stool nauza. Pesa ngapi? Nauza 100. Ah, 100, ai, uza 70. 70 hii stool. Haina noma. Stool yangu ya kwanza nikauza 70. Wacha mama akalie stool wewe. Unajua mama alikuwa wale mama sapra wamenona mtu wangu. Alikalia stool, nilisikia kakaka pa alichapa chini wewe. Amechapa chini apiga maduru nasikia, woi. Kawe joraga sijui unataka kuniua. Alafu sasa akadungwa haga na msumari mtu wangu. Ndio anamka hivi naona hapa hivi. Anatoka damu jo. Nikajua mtu wangu. Nikaanza kujiblame. Mbona niliacha kazi Qatar? Mbona niliacha kazi Qatar nikakuja sasa cheki. Nikajua nyewe siwezi prosper na hii kitu. Nikaamua ku give up. Kwanza hata nikaamua tena kuangalia venye naweza rudi Qatar jo. Juu sasa my first project fail. Haya, haina noma. So bado nikaendelea tu kuwatch hizo ma videos man. Naanza kuwatch videos, naona. Unajua mi na learn na visualization. Mi yenyewe ukiniweka daru ati ma theory buda, hapo tunakosana. Nionyeshe how something is made. Nikaamua siku moja kufanya nini? Nikachukua, unaona zile ni za Facebook, zile zinakuanga sijui ni kama marketplace lakini ziko Kenya, unaweza uza vitu kwa expatriate, sijui kuna vitu second hand ni nini. Nikaenda nika download picha fulani ya TV stand nikapost hapo. Nikasema hiyo TV stand nauza 8,000. 8,000 mtu wangu. Wacha ma message zianze kuingia mtu wangu. Ting ting, leta saa hii, unangoja nini mtu wangu? Ikuja saa hii saa hii. Mwingine, we leta. Boy mwingine akanitumia 4,000 deposit.
Changamuka mnawazie. Siku ngapi? Nikamwambia wiki moja. Tumetaona nikaenda nikabuy board. Board ilikuwa ni 2800. Nikanunua board nikaileta jo. Unabeba board mtu wangu, unaingiza board kwa nyumba. Unajua kukata board kwa karoom kadogo venye ni kazi. Na kwanza unakata na msumeno. Nimekata board, alafu unajua sasa unakata hii inaenda kombo, inaenda kombo. Hiyo board ilikuwa ngori. Nishamaliza nikaanza sasa joinery, nikaanza kuijoinisha hizo macabinet ni nini. Sasa bali ilikuwa ni ngori mtu wangu, ni kupata hizo manini, hizo ma 90. Ile side nyingine ni 90, ile side nyingine ni 82. Ai, unaona unaikunja hivi, kumbe hii top ya juu na ya chini hazitoshani. Hizi ma sides hazitoshani. Ai, hizi nini za ndani? Mtu wangu jo. So nikang'ang'ana ng'ang'ana nayo, nikaona iko sawa. So shida ni sasa kuweka kama wase wa carpenter wanajuanga hizi madrawer za kuslide venye wanga zinasumbua msee, kama hujaifanya. Buda na mimi nilikuwa sijaifanya. So nimeenda nikabuy hadi ma rails. So nimekuja nikaunda ka drawer kamoja naeka rails naingiza. Buda imekaa ngumu. Yaani sijui ilikuwa hiyo drawer iko hivi, haingii. Mimi ni nani nikaiforce, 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 nikaona zimeingia, nikasema sawa, iko sawa. Anza tena kupaka rangi msee. Napaka rangi ndani ya nyumba. Kwa sandpaper kila kitu ndani ya hao msee. Hiyo hao lakini jo. Nikienda Kenya lazima niende nitembelee hiyo hao. So jo hiyo mimi jo, nimetengeneza hiyo nini hizo macabinet. Nikapaka rangi nikaona hii kitu imeisha jo. So nikuipeleka wapi huko? Nikaitia morio wangu fulani. Ni aje? Kama unisaidie kupeleka hii kitu, ishapata mstiri. So usikii mimi na morio wangu tumechukua senke na TV stand tumezie dadi wapi? Imara Daima. Tukafika hapo kwa chini ya gate, nikamvutia huo morio, ni aje tumefika? Akasema pandisheni hadi 6th floor man. Mama atakuja icheki, alafu mtaitatua hapo hiyo nje, alafu atakuja kuingiza. Ah, fine, thank you. Tumefika Imara Daima, tunabeba hadi 6th floor. Morio yangu anateta, itabidi umeniongeza do juu wera ni noma mzee kupandisha. Tumefika, madamu amekuja ameicheki, nikachikia naiangalia. Anaisorora, unajua kwanza alikuwa hadi na ball akaanza kutema tema mate ovyo ovyo. Tunaelewa tu sasa tutadu nini. Akaingia ndani ya mbanyu. Mzee akatoka, mzee amekam, ameicheki, akanitolea tu tenje, akanionyesha picha. Fanya hivi kijana, angalia hii picha vizuri na uangalie hii kenye umeniletea. Unajua kwanza ni kama alikuwa ni Mkisii, unasikia what the fuck is this? Me, what the fuck is this? Mtu wangu jo, mimi nashangaa rada. Ule morio wangu, morio wangu ametulia tu anacheki rada. Usikii mzae anauliza, wewe hii ni nini? Hii nini umeleta hapa? Tokeni hapa mtu wangu, tokeni kwanza, hata hivyo leta 4,000 yangu kwanza, ile deposit. Kwanza amenishika shati, leta 4,000 yangu jo. Unajua sasa uzuri nilikuwa kwa ile savings zangu, nikatoa tu kwa M-Pesa nikamrudishia boy wangu, nikampiga thawa yake, tukarudisha nini TV stand pale hivyo area yangu. Sasa nimefika hapo nishajua hii ni my second failure jo. Na najiuliza sasa kwani rada. Na nishatumia tena doo yangu ya material hapo. Nikajua ai hapana jo. Itabidi sasa tena nifikirie kurudi nini kwa Waarabu juu sasa vitu zina fail. Alafu unajua watu wa mtaa wanaona bado nimerudi na TV stand. Kwanza ule huyo Morio. Kwanza huyo Morio kwanza apigwe miti. Alienda akatangazia watu wote venye nimechujwa jo. Niyo nikabati. Haina noma msee. So nimekaa hapo nimefikiria tena what next so. Aya. Sasa nikaamua niunde tu kitu mimi mwenyewe, niunde tu kitu yenye mimi kwanza nikabomoa ile nikaunda kakitu tu yani pole pole nikitumia tu structure nini nini, nikamaliza nikaipost wapi? Hapo tu Facebook. Nikaiuza, ilikuwa ka TV stand kale kadogo kale nikaweza toshia TV ya 32 inch. Mori akanipigia ni aje, unajua kwanza sasa hizo nimeuza 6,000. Ni aje nimechekiwa nini ilete tu sahi sahi. Ai, tena ule boy wangu tu asenke mwenye amenitangaza nikamuita tukaiekelea juu tukapelekea huyu boys. Huyu boys akaenda kaicheki, ai akaniambia manzi iko sawa lakini finishing ni mbaya sana jo. Fanya hivi, enda ufanye finishing na rekebisha hapa na hapa na hapa alafu itakuwa fit utaile. Imagine alinipiga do, alinipiga hiyo 6,000 yote. Na bado akaniambia niende nitengeneze. So nikaenda nikaipiga repair nini nini nikairudisha. Alibambika ni aje akasema sawa. Nikaona my first sale imeingia msee. Lakini unajua kwanza hata nilienda hasara juu nili break even. Unajua nilikuwa nikienda quote hizo mabei. But mimi nilikuwa nimebambika, nime make my first sale successfully.
Nikafanya tena oda ingine ya pili, je, hii meza ya kuweka gasi ya kupika. Tena nikaiuza successfully. Nikaendelea tu hivyo tu niki build up, niki build up, ikafika time nikaanza kupata a week naweza pata oda tatu, mtu wangu, tatu a week. So nikaanza kutafuta maboys jo, hebu kujeni mnisaidie bana jo. Na ikaendelea hivyo msee, hadi manze carpentry ikafika mahali sasa mimi si lazima nikuwe base. Ilifika hiyo time si lazima nikuwe base. Nafanya nini? Maboys wangu njo wakuja wafanye, wapige wera. Hiyo tu time njo nikaingia kitu inaitwa, kulikuwa na morio wangu alikuwa ni mrasta fulani jo. Huyu msee alikuwa anarombo sana wa lami. Kidogo kidogo namcheki na mlami fulani, namcheki na mlami fulani. Akakam akaingia nini mitini. Tena akamuoka. Eh, buda ulikuwa wapi? Ni ati nilikuwa Norway. Aje? Sisi ni hawa lami wenye narombo sana, nikamwambia, eh buda unapataje hawa lami jo? Si unionyeshe pia form pia mimi nianze kurombo sana hawa lami. Ndio akanionyesha hii kitu inaitwa couch surfing. Akaniambia ni aje? Hii hapa inaitwa couch surfing. Walami wanakam. Unawa host kwako jo. So ukisha host kwako unawapigisha pigisha ndirao, unawapigisha pigisha ndirao nini nini, wanakuachia za macho jo. Unaona? Hata ikiwezekana jo, hey, unaweza angukia mama hapo ama unaweza angukia kikwela jo. Si ndio? Akanionyesha jo, akanifunza, nika sign up kwa hiyo couch surfing jo. Na ujue bado napiga shughuli yangu ya carpentry usafi. Sijaacha hiyo shughuli. Na ujue bado naishi Soweto, lakini time at least niko nimemove base fulani yenyewe naweza piga carpentry nje, alafu sasa niko na base yangu bado. Lakini bado ni ile base ya nyumba bado ni thao. I think your time ilikuwa imeshoot hadi kitu kama thao mbili hivi bana jo. Expenses zangu zilikuwa zingine za chini msee. Juu ilikuwa tu ni keja, difu na mafone bill. Na maybe nare ni ile ya kuvuruta. Nare tumevuruta nare sijui ile yenye umevuruta nayo nare kutoka kwa posti ya stima. Ai jo, ai nare sasa hiyo hakuna hiyo, unapatia na tuchue za mwisho wa mwezi roho safi. Unacheki? So couch surfing nishafunzwa, nishaivisha na nikaanza kuhost. Hata so before host lazima upige pige hiyo hao yako picha, uweke mapicha pale hivyo mbele manze. Msee wa cheki. Hii ndio na offer. Lakini ilikuwa ngumu sana juu unabonga na wasee, unabonga na wasee wako interested, lakini wakiona mapicha wanasema, mtu anasema ai hapana, siwezi tumia latrine. Ai manze, siwezi tumia hii hizi hizo ile nini niko nayo, lakini tunaweza patana baadaye. Nikajua okay, kama siwezi kuhost lakini bado tunaweza patana kama mabeshte. Sasa usikii dem fulani anatoka Norway jo. Nimemtumia hiyo picha nikamwonyesha mimi naishi kwa mabati, akasema ni hapo hapo ndio nataka kukam. Anakuja kuishi hiyo nini alikuwa anaita sijui tin house. Anataka kukam atest maisha ya tin house. So amefika airport, nimemchukua nimemleta hadi my area jo. Kwanza security iko aje? Security iko fiti msee. Usikii dem ameingia tu hivyo, tumetulia tumeanza story. Anataka kudenki jo. Hajaitumia latrine. Unajua kwanza ilikuwa lazima kwanza nene niangalie choo venye rada ya choo kwanza juu unajua unaishi na walevi, mtu anakuja anaachilia ndesho hapo hivyo juu na anaenda jo. Hajapima shimo. So nimeenda nimecheki condition very good. Nimepeleka Kwela. Kwela anaangalia, anaona ai, yes alikuwa na imagine hivyo lakini anaona hizi nama. Usikie ananiambia ati adenki kama nimemshika mkono asianguke ndani ya shimo. Na utaingiaje ndani ya shimo? Alikuwa amesema hawezi denki kama sasa buda. Kwela amekuja ametoa nini madhuruari, nimemshikilia hivi ana denki jo. Amedenki hapo hivyo, muda ai ilikuwa imecha. Hii kitu imenichachishia ni aje jo. Buda. After hapo nini nini nimempiga tishu jo, nimeangalia kando, amepiga shughuli. Haya, tumeingia ndani ya keja. Imefika magizgiz, anataka kupiga shawa jo. Anaenda angalia bafu wewe. Sasa alienda akaangalia bafu akapatana na kipanya. Sasa panya inapiga kona hivi. Leo tunapata na kipanya kingine kibigi. No, no, no. Ikabidi amepiga shawa ndani ya nini, ndani ya nyumba. Nimeweka karai moja bigi wengine hapo jo. Nimechemsha maji kwanza na stove. Unajua kwanza siku nilikuwa sijabai gas. Juu nilikuwa skuli kwa nyumba, unakula huko nje kwa mahoteli, unakuja kwa nyumba kulala. Lakini sasa juu mgeni yako lazima jo mchemshie maji jo. Kwanza maji ile, unaona ile stove ile, sijui ni tambi ama ni nini. Maji chemuki. Lakini nikamwekea maji hapo. Nikamwambia wewe fanya hivi, wewe utaoga acha mimi nipige raundi. Akaniambia no no, wewe tulia hapo. Nikashangaa kwani yuko la amefika tu tumetulia nene anataka nicheki nini? Akiwa ndede.
Lakini of course ukisikia opportunity kaa hiyo unafikia mimi naweza kataa mtu wangu, nikatulia jo. Nimetulia, nimejifanya naangalia juu ya mabati. Unaangalia hivyo na kihaga jo. Unajua niko ngazi haga ya nini ya mlami hiki kihaga kwani ni pink nini jo? Na, kwani cheki cheki msee. Ile ya Timbuktu jo. Lakini sasa jo, nimeangalia ka. Sasa kule najua anachukua maji anajimwagilia hivi maji naenda sijui wapi nini. Nakwambia buda ilikuwa ni disaster. Ilikuwa ni akamaliza, nikampiga towel, nikaosha hiyo floor nini nini. Ina noma. Tukapika pale hivyo kasembe, sukuma na kanyama na nini na kaovajo. Hiyo sasa ni siku ya kwanza. Sasa unajua sasa sleeping situation ni kushare bed brother jo. Alafu hiyo time kulikuwa na njeve, ilikuwa ni sijui ni Julai hivi. Njeve imeshika. So tumelala kwa kija, nimecheki dema amekuja amenikuamilia hivi, amejikunjia kwangu mtu wangu jo, haina noma. Unajua nikwambie, ilikuwa siwezi taka kukua fisi siku ya kwanza. Huu ni client. Sasa una maintain, unaamua ni aje? Hapana, hapa hauwezi taka zogo. So mimi nika maintain tu. Siku ya pili jo, tumeamka, tumepiga ndirau hiyo Soweto nini nini, tumeenda base ya carpentry ni amechekicheki, nikampeleka pale hivyo maisha hapo kwa nini hiyo uwanja ya ball. Mimi ndio nimempeleka, yani ilikuwa tu ni ndirau jo. Tumerudi kejani hiyo saa siku. Sasa tumerudi manze, kweli amechangamuka jo. Kwanza unajua aliitisha kinyaru jo. Nini aliitisha kindom. Mimi nikamletea kinyaru. Na nikamuonesha hiyo nyaru ni thao. Akanipiga thao, nyaru ni 10, kinde fulani imenyonji. Nikampiga kinyaru. Ameipafu, ananiuliza ni aje kicheni. Hapana mimi sitaki. Na katuni kwetu on jo. Unaona, ai amefanya fanya vitu zake. Sasa sijui zikamuonesha ati inafaa nimpendue jo. Kula unacheki jo amekaa njo manze. So tulie basi. Mimi nafanya coach safi nimekuota na unataka nikupendue pendue jo. Amesumbua sumbua hapo hiyo siku mtu wangu, ilibidi nimemchukua nimemwekanisha juu ya mlango kwanza jo. Mastingo ilikuwa ni wewe unasema nini? Ilikuwa ni ile hide and seek. Na mtu ateke na mshika na tena igonga. Na buda. Sasa huko na iko nafai akae wiki moja, alafu yeye azidi. Juu alikuwa nafai aende sijui Masai Mara, aende sijui wapi. Na mimi sasa nikaanza kutafuta watu wengine wa kuhost. Juu sasa hiyo sasa ndio mboka sasa na carpentry. Usiku la amemea. Ameshaanza kumea ati juu alinipata bado kwa hiyo site, ananiuliza mbona na nini nafanya hapo. Nikamwambia si mimi natafuta watu wa kuhost. Akauliza je mimi? Nikamwambia si ilikuwa ukae wiki uzidi. Unasikia anashaanza kuniambia no you want me to go. Unakani yani ilikuwa ni kama ashakuwa bibi jo. Ashaanza kung'oa kuishia. Ai, mimi nikaona haina noma basi kama umeamua kuwa mama hata ni sawa. Sasa mimi niko na unajua sasa akili yangu ishanionyesha sasa niko na Norway sasa. Ai, sasa ushaamua kukua mama. Haina noma, wewe tulia jo. Hiyo time niko na kamsupa fulani hapo kageto. Unajua tule tumsupa tu geto hatunanga adabu. Unaona hatunanga adabu. Sasa kuna time huku ameenda, unajua bado alikuwa shajua sasa kuna hadi kuna maisha kwa grau kwenda kutulia huko kucheki game nini nini. Mimi nimetulia kejani. Huku wa ghetto amekuja. Amekuja, hey! Nasikia uko na mama Mlami hapa. Ai, haiwezi. Pia mimi stoki. Utatudomboda si tukiwa wawili. Ati nini nikombi? Kwanza unasikia ashanionyesha kwanza saa hizi. Kwanza saa hizi manze ni dombode saa hizi. Nishajidara Malcom. Saa hizi nipindue pendue. Nashangaa ni rada ni gani? Kamechachisha hapo kidogo kidogo Mlami ameingia jo. Who is this? Huyo kula ai, bibi ni mtu wa huyu. Uliosikia huko alipaka vitu zake. Kumbe ashapata na kimjamaa huko Maisao wakanana huyo jamaa. Sijui kweli aliendanga wapi jo. Lakini mimi nikaendelea tu kuhost tu. So nilihost for a while, watu kutoka sijui China, watu kutoka wapi, watu kutoka wapi. So hata kulikuwa na time fulani, kulikuwa na hii na Mbogi imetoka US sasa, USA na kam. Na walikuwa super wawili. Nikamwambia pia nikuwa host jo. Hiyo time sasa nilikuwa nishatoka hiyo Soweto, at least nime move area zingine. Juu shughuli ya carpentry iko napiga mboka fiti. Unaona, na bado zile do nimeokota okota kwa hii couch surfing. Wamekuja kutoka USA jo. Walikuwa wafiti.
Kuja umehost hapo sasa ndio nikarada. Saa zingine kutaka kwenda Masai Mara na Mbogi, si lazima ukomboe hizo hizo gari ziko Nairobi. Unabeba Mbogi unaweka ndani ya Niso, unawapeleka Narok. Ushafika Narok pale hivyo kuna Wamasai wako hapo na hizo manini hizo Land Cruiser hizo. Mnabonga jo. Kama ni siku mbili game drive, mnaangalia mabeibei, mnazidi. Hapo pia ni kwanga nikikulia jo. Naambia mtu kutoka Nairobi hadi Narok ni dhao 3. Kumbe sijui ilikuwa sijui ni punch ama sijui ilikuwa ni pesa ngapi, hata sikumbuki. Bana, so tukaendelea na hiyo couch surfing na walami hiyo nini. Sasa moja moja hao madem akakuwa best yangu mbaya. Best yangu mbaya sana manze. Sasa huyu pia alikuwa after kuwapeleka Narok ilikuwa sasa wa fly out, sijui walikuwa wanaenda Zanzibar ama nini, alafu sasa tena warudi US. Hiyo time wamerudi sasa Kenya, huyu mmoja akaniambia sasa yeye hata arudi US, anaenda Rwanda. Anaenda kwa programu inaitwa American nini, inaitwa hii programu inaitwaje? American Peace Corps. Hii hapa hivi American Peace Corps. Anaenda kupiga hiyo shughuli wapi? Rwanda jo. Oh, nikamwonyesha, kwani hii ni gani? Akasema hii ni ile ya kuvolunteer. So mimi kakuwa tutaendelea kukua tu in contact, unacheki. Bana, usikia ameenda Rwanda akaniambia siku moja, ni aje unaweza kama visit Rwanda ni nini ucheki program yetu. Na mimi hiyo time nilikuwa sijai enda Rwanda. Nikabeba shughuli yangu nikaenda Rwanda kwa hiyo American Peace Corps. Hapa sasa ndio pia sasa life yangu inaweza kuchange to a very different dimension. Unacheki? Tutaendelea na hiyo ngori mtu wangu jo, usitake jua.